Agathũkia mathibitarĩ, barabara gũtirĩ, hiti nĩcio icio, ciana ikanyitwo mĩgwate. Ndiagĩũka andũ aitũ, nimekuja. Riggy G amekuja, amekuja hapa nyumbani, si ndio? Huyu mtu anaitwa Koimburi alikuwa anasema ati Riggy G asifike hapa, ati Riggy G asifike hapa. Hapa ni kwake, ni kwa mama yake, hapa si ni kwenu, si ndio? Sasa watu wetu, sasa watu wetu, wewe wacha vijana msumbuane hapo. Watu wetu wa Malava, si mnajua chama yetu inaitwaje? Inaitwaje? Ile ya kufanya nini? Ile ya kufanya nini? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP, nimekuja kusikiza ground, si ndio? Si ndio? Hapa Malava, hapa Juja, Malava, munasemaje? Ati munasemaje? Ati Malava munasemaje? Ati murauga atia? Ati atia? Ati Malava munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya uongo. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Watu ya Malava, nimekujia hii barabara. Tulikuwa hapa na Kasongo 2022, tulitoka Thika na mimi nilikuwa hapo. Akasema nikiweka Biblia chini, baada ya miezi 6 hii barabara kutoka Witeithie kuja Malava itakuwa na lami. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Akasema mtakuwa na hospitali hapa na iko na dawa. Iko kitu kama hiyo? Ni muongo si muongo? Akasema atatengeneza masomo, masomo na Mwai Kibaki, masomo bila malipo. Kasongo, siku hizi mnasikia akitaja mama mboga, akasema atasaidia bodaboda, anataja bodaboda. Ni muongo si muongo? Akasema atatuweka pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa naye akakuja akatoa. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Aende asiende? Jana nimeona yeye hapo kwetu Nyeri akisema ati yeye ni mtu ya Nyeri. Watu tu wanamwangalia. Yeye alikuja Nyeri, kanisa ya ACK ya Witima, akatuma askari na wahuni wakapiga sisi ndani ya kanisa, wakaumiza akina mama na Wakristo. Alafu Kasongo, hata huwezi kuja Nyeri uombe msamaha. Wewe ulipiga watu kanisani na unakuja Nyeri ati kusema wewe ni mtu ya Nyeri. Watu ya Nyeri wanakuambia wewe ni muongo, wewe ni muuaji, wewe ni adui ya kanisa, wewe ni adui ya wamama, wewe ni adui ya vijana. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Harambee! Hapa SHA inafanya kazi, SHA inafanya kazi. Kuna mtu mwingine anaitwa Aden Duale anasema ati SHA inafanya kazi. Ni muongo si muongo? Huyu Duale ni mwizi, wameiba pesa ya SHA kupitia kampuni yake. Mimi nikimuuliza maswali ajibu Wakenya, kwa nini unaiba pesa ya wagonjwa? Anasema Riggy G hapendi Wasomali. Mimi nakuuliza Duale, wewe ukiiba pesa ya SHA, pesa ya wagonjwa, hiyo pesa uliiba peke yako, hukukula na jamii ya Somali. Wewe Duale, ukiiba pesa ya wagonjwa, unajenga mall Kilimani, Unajenga mall huko Karen, hiyo mall ni yako na bibi yako na watoto wako, hapana ya jamii ya Wasomali. Wewe Duale, hapana ingiza jamii ya Wasomali kwa mambo ya ufisadi. Wewe ni mfisadi kama mtu binafsi, hapana ingiza Wasomali kwa mambo ya ufisadi. Wasomali ni jamii ya heshima, wanafanya biashara Kenya. Don't drag the Somali community in matters corruption. Ukiiba pesa ya wagonjwa, Wasomali hawakuwa hapo. Hawa Wasomali ni waungwana, ni Waislamu, wanafuata Koran. Hawezi unga wewe ukiiba pesa ya wagonjwa. Watu maskini wanakufa hospitalini bila chakula, bila dawa, na wewe Aden Duale unaiba pesa ya wagonjwa ya maskini, alafu ukiulizwa swali unataka kuleta jamii ya Wasomali kwa shida zako. Aende asiende? Huyu Duale ni mwizi, si mwizi? Kasongo ni mwizi, si mwizi? Watu wetu, mimi nataka kutangaza nikiwa hapa nyumbani Juja, sisi tutafukuza Kasongo, si ndio? Lakini tukifukuza Kasongo, tunafukuza pamoja na wasaliti, wale watu wameuza sisi tumbo yao, si ndio? Tunaua nyoka na maya, mucera na mukondo, mucera na mukondo, mucera na muici, mucera na githinji. Sasa hapa Juja, huyu Koimburi ni mtu ya Kasongo na hakuna kazi amefanya hapa Juja. Alikuwa anataka kujificha na Riggy G ati achaguliwe na watu ya Juja. Nikamwambia watu ya Juja wamekukataa, wewe ni msaliti ya jamii yetu, wewe ni mtu ya Kasongo, wewe ulijiteka nyara ukasema ati umetekwa nyara na ni uongo. Huyu Koimburi aende asiende? Koimburi aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wangapi wanasema Koimburi aende? Koimburi. Harambee! Harambee! Mimi nimetangaza hapa Mlimani operation inaitwa Fagia. Ati inaitwaje? Hii ni ya kufagia takataka na ghasia ya siasa. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Koimburi, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, wasaliti wote, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Unajua, nimeona huyu Soprano akiongea akiwa Embu, nasema mimi sina shida na Riggy G, sina shida na ndugu zangu, sina shida na watu ya jamii yetu. Hiyo ni mzuri Soprano, na tunashukuru huna shida na sisi. Hata sisi Soprano hatuna shida na wewe, lakini sisi kama jamii tuko na shida na vitendo vyako, si ndio? Soprano, tuko na shida na wewe. Ukiwa waziri ya Interior, uliambiwa na Kasongo uue watoto ya Gen Z, ukawaua. Kwa hivyo tuko na shida na wewe Soprano kwa kuua watoto ya Gen Z ukiwa CS Interior. Wewe Soprano, hatuna shida na wewe, lakini tuko na shida, umekubali kutumiwa na Kasongo kugawanya jamii ya Mlima Kenya, ndio Kasongo atumalize. Tuko na shida na wewe. Wewe Soprano, hatuna shida na wewe, lakini tuko na shida ya wewe na Kasongo kuiba mali ya Kenya, kuiba mali ya wagonjwa, kuiba kila kitu na kuja na hiyo pesa hapa kununua kura. That is our problem with you. Kama wewe unaweza rekebisha hiyo, na sijui utarekebisha namna gani. Kama unaweza fufua wale watoto wa Gen Z mliua na Kasongo, tunaweza samehea wewe. Lakini wewe Soprano na Kasongo, kwa sababu ya kuua watoto ya Gen Z, hatuwezi samehea nyinyi, hatuwezi samehea nyinyi. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, uliua wamama na watoto kanisa la Kiambaa, tukakusamehe, tukakuchagua, tukafikiria umebadilika, umekuwa mtu mzuri. Umerudi mambo ya mauaji, umeua Gen Z mkiwa na Kindiki. Umetoka hapo, umetuma watu kanisani, wametupiga kanisani PCEA Mwiki.
Wametupiga kanisani Kariobangi, wametupiga Witima ACK Church. Wewe Kasongo, uko na shida gani na kanisa la Kristo? Bora unatuma watu kanisani kuua watoto na akina mama vile ulifanya Kiambaa 2007. Kwa hivyo ndivyo tunasema Kasongo, lazima tukupeleke nyumbani. Muko tayari aende nyumbani? Aende asiende? Aende asiende? Sasa nimeona ati anatuma huyu Soprano ati kushindana na mimi hapa mlimani. Ati Soprano anasema ati ni mkubwa ya mlima. Ni aibu si aibu? Sasa huyu Soprano amefika pale Embu, anaongelesha wa Embu, wanamwangalia wanashindwa, hii ni kiongozi ya saa ngapi? Anaanza kuongea na Waembu, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Aende asiende? Andũ aitũ nĩ twaiguithania nĩ mũgũtũthurĩra mũndũ wa DCP Koimbũri ainũke, nĩ ti mũndũ wa Kasongo agatwendia gwa Kasongo nda yake, nake Kasongo akainũka, Koimbũri agatongoria. Nĩguo ĩ wa mũratha wa makeki wa makeki ainũke, wa makeki eke atĩa? Na mimi nataka mwambie ma MCA wote wale wanataka viti hapa Juja wakuje kwa chama ya nyumbani. Nĩtiguo? Chama yenu ni gani? Tondu andu aitũ twehĩngĩcire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Nĩguo twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, tũkiumĩria. Rĩu tũraugire tũthondeke ngari itũ ya rũrĩrĩ, mwĩgito witũ na ngo itũ ta nyũmba itũ ya DCP, tũthure andũ 100 a kũndeithia mbunge nĩgetha ngorwo na thigari cia kũrũgama na nyũmba itũ. Nĩ mũkũndeithia? Nĩ mũkũndeithia andũ aitũ? Wangapi wanasema Riggy G asaidiwe na askari? Bas, mimi sina maneno, niko na viongozi hapa wawili, niwapatie wamsalimie, alafu nipatie wale wanataka viti ya bunge, si ndio? Nĩguo andũ aitũ nĩ mwakena nĩ ndoka, yeah? Magũkũ mũtirĩ barabara, yeah? Nyinyi muko na sababu yoyote ya kuchagua Kasongo? Do you have a single reason to vote for Kasongo? Muko na sababu yoyote ya kurudisha Koimburi? Mimi nataka nihakikishie nyinyi, naomba watu yangu munipatie nafasi. Mnajua mimi nilijaribu kupigana na pombe haramu, kweli ama uongo? Imerudi haijarudi? Mimi munipatie nafasi nijaribu kwanza. Masomo bila malipo tulipewa na Rais Mwai Kibaki, nitaregesha isaidie watoto na isaidie wamama. Mambo ya Linda Mama tulisaidiwa na Rais Uhuru Kenyatta, Riggy G ataregesha isaidie wakina mama. Mambo ya barabara hizi za Juja tutakuja kujenga. Harambee!